Na kati, lakini leo niko na chapa injili hapa Basanza. Nina furaha kubwa sana. Mimi nilikuwa ni fundi wa kutengeneza ndege za kuruka usiku. Niliwaambia kama nilitengeneza aina ya ndege 72. Niliwahi kusafiri hata kwenye kijiko cha kulia chakula. Usafiri ni mwingi sana wa kusafiria. Nilitengeneza uchawi aina nyingi sana, niliwaambia jana. Nilifikia hatua ya kuambia kwamba sasa kesho ndipo ninapoanzia pale nilipoishia. Niliwaambia kama nilitengeneza uchawi, kisukari, madonda ya tumbo pamoja na ukimwi. Ni aina nyingi sana za uchawi nilizotengeneza. Basi ushirikiano wangu mimi, tulikuwa na waganga ambao ni wa kienyeji, na mimi nilikuwa mganga wa kienyeji, lakini nikiwa ni mchawi mkubwa sana.
Waruloka da.
Fikiria, nilikuwa ni mtu ninatoka Tanzania kwenda Nigeria natumia dakika 15. Niliwaambia kwamba wachawi wote wa kijiji hiki waambie kwamba bosi wenu amekuja. Wote walinunua uchawi kwangu. Uchawi waliokuwa wanatumia kuruka kwenda wapi ni uchawi nilioutengeneza mimi. Lakini mpaka dakika hii nakuja kuwatafuta, naomba waokoke kama kizima nilivyookoka. Haleluya, haleluya. Mimi nina imani wataokoka. Sasa basi, ninachotaka kuambia ndugu zanguni, msifikiri kwamba wale niliokuwa ninawatengenezea uchawi kwamba walikuwa ni watu ambao ni wapagani. Hapana. Wale niliokuwa nawatengenezea uchawi walikuwa ni watu ambao wamo makanisani mpaka leo wamo makanisani. Je, wachungaji wameshaleta kuchoma? Lakini makanisani si mnaabudu kweli kweli, Yesu ni Bwana, na mnanena kwa lugha. Sasa je, mnanena roho wa kweli au roho wa majuto? Sasa mlitoka wapi na ni wapi mnakokwenda? Maana niliyowatengenezea si kama ni wapagani, hapana, ni watu ambao wako makanisani na warokole ni wengi. Je, wote mlizaliwa pale ambapo kuna wachungaji? Wachungaji si tunao hapa? Waliokoka wote mliwachomea uchawi? Mnajua habari ya uchawi ni siri kubwa sana. Mtu asije akakudanganya kwamba mchungaji, mimi nilikuja nilikuwa ninafanya hivi na hivi, niliweka chooni au nilichoma. Ni muongo, ni muongo. Siri ya uchawi ni kubwa sana, kwa sababu unaweza ukaapa kuapa kumuua mwanao ukamla, mama yao au baba yako ukamla. Ni kiapo ambacho ni kikubwa sana, hata mwanajeshi haoni ndani katika kiapo hicho. Lakini mtu anakudanganya kwamba mimi nimekuja nimeokoka, ni mwongo, hajaokoka kwa sababu hajaleta yule mzigo ikachomwa. Je, hakwenda kwa mganga wa kienyeji? Hakuna dawa alizokuwa anazitumia? Kwani mganga wa kienyeji naye ni sawa na mganga yule yule? Mtu asikudanganya kwamba mimi ni mganga wa kienyeji natengeneza mambo mazuri, naye ni mchawi pia kama mchawi mwingine, kwa sababu wale watu kiapo chao ni kimoja. Kama waganga wapo, naomba niwasalimie, ninaomba waitike kwa sababu tulikuwa pamoja. Mbote papa, itikeni, mbote mingi sango nini, itikeni sango bala, maana tulikuwa tunasalimiana kwa lugha ya Lingala. Kwani waganga hapa hawapo? Sasa wanashindwaje kuniitika nimewasalimia? Wanaogopa nini sasa? Mimi mbona siogopi? Waitike. Kwani kama ni kazi ndani ya kazi nyingine, kwa nini wanakuwa na woga?
Sogea nipite.
Ukiitwa mganga, sinaitika mganga? Ndiyo, nimeitwa. Kwa nini mchungaji akiitwa mchungaji anaitika? Wale waganga wa kienyeji, sikilizeni jinsi wanavyowapiga. Nimewaambia kwamba wale nao ni wachawi kama wengine, kwa sababu moja, kiapo chao ni kimoja kinachosema hivi: uganga ni kisu chenye makali kuwili.
Inaua na kuponya. Hebu niambie hapa tafasiri yake. Si uchawi? Sasa wengi wamenunua kwangu na wanao mambo wanaoyatumia mpaka sasa hivi. Hata wakina mama walio wengi mnaumwa. Sikilizeni, nitawaambia mnaumwaje. Kwani walinunua na wanao huo uchawi, na mpaka leo wanawake wakina mama walio wengi unawasumbua. Walijitengenezea kipato cha namna kupata pesa. Zile dawa zinaenda zinategwa mtoni pale mnapoteka maji, kisimani au bombani. Pale unapopita tayari umeenda na yule jini atakana kusumbua. Walio wengi wakina mama mnajikuna sehemu za siri, mna mavipele vya ajabu. Uongo kweli? Mlitegwa pale mtoni mnapoenda kuteka maji na waganga wale wale. Mimi ninawaambia ukweli kwa sababu ni kitu nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo mimi nina mbinu za kuokoeni ninyi kwa yule atakayekuwa amenisikia na kufuata kwamba sasa nipone namna gani. Watu wa kuwaponesha nao wale pale waganga wenu mnawaona? Nenda kwa mchungaji mwenye upako atakuombea na utapona. Lakini ukienda kwa mganga wa kienyeji kwala hospitali huwezi kupona hata siku moja. Hiyo ndiyo kazi wanaoifanya kwa sababu wanatafuta kipato. Nenda una mgonjwa wako, umeenda kwa mganga wa kienyeji kwamba ameenda kutibiwa. Pale waliomchawika wanaweza wakakuzunguka wakampelekea pesa mganga, halafu yule mganga kamaliza. Je, yeye sio mchawi?
Ni mchawi.
Wengi mnaenda kwa waganga wa kienyeji. Pale kwa waganga wa kienyeji si kama mnaenda kupona pana, sipokuwa mnaenda kuleta matatizo. Sikilizeni niwaambie, kwa mganga wa kienyeji, unapokuwa umeenda kwa mganga wa kienyeji si kwamba umeenda kupona pana. Unaumwa kweli, lakini unafika pale lile pepo analituliza, anaingiza pepo lingine linaenda litatuliza lile, tayari wamepata makao pa kukaa. Pale unapochanjwa chale usifikiri kwamba unaenda kupona, umeenda kuleta matatizo. Umefungua mlango wa pepo limetoka Kigoma linaenda Mwanza, linafika kwako linapumzika.
Sema baba, sema.
Wengi wakina baba, wengi mmepeleka wake zenu au dada zenu au mama zenu kupeleka kwa waganga wa kienyeji kwamba ameenda kupona yako, kumbe hamna, hakuna kupona kule. Baada ya muda kidogo utakuja kukuta kwenye familia yako kuna sura ya mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ameenda kupona au ulimpelekea yule mganga wa kienyeji mke? Kwani haipo? Yaani habari zote wanaoweza kutibu ni wale pale. Yaani ukiokoka ndio dili, kwa sababu mimi mwenyewe pamoja na kuwa nilikuwa ni mchawi wa Afrika Mashariki na Kati, sikuweza kumwoga mtu ambaye amemshika Yesu sawa sawa, sikuweza kwa sababu yeye anatembea na moto. Na wala sikuweza kuanga sehemu ambapo kanisa lile lenye upako wala mji ambao una upako, sikuweza kupita hata siku moja. Na mimi ni mtu niliyekuwa natembea naruka kwenda nchi kwa nchi au mkoa kwa mkoa, sio kutembea kijijini nasumbua watu, hapana. Mchawi yeyote yule aliyoko kwenye kijiji hiki akija kiniona anajua bosi ni yule pale. Ni wengi sana sehemu ninaenda, wanakuja wananisalimia, bosi vipi? Naambia mambo nimeshaachana nayo. Sasa hivi nimeshaokoka na mtumikia Yesu. Haleluya, haleluya. Ni sehemu nyingi sana nimetembea mkoa huu wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kundi nilikuwa nalo kundi kubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa ni mkubwa. Aliyekuwa ananifuata alikuwa ni mama mmoja ambaye ni wa Kisukuma, alikuwa anatoka Bariadi, aliyekuwa anaitwa Mama Sabi. Sasa hivi sijui yuko wapi. Mimi nimezunguka sehemu nyingi sana ambapo wachawi wamewanga kakosea njia kakwama, ninaitwa njoo. Baba njoo tusaidie huku, mtu usije ameenda vipi huku, mambo yamekuwa mabaya. Mimi ninawahi na kuja namtoa. Siku moja mdogo wangu Kintingo yuko hapo Nyang'anga, ameenda sehemu akakwama kule, akaniita, baba wahi huku, mambo Saa 10 hiyo kuna kucha. Nilienda mpaka pale fasta nikamtoa nikamwambia msiwe mnaangalia pa kupita, sio kwenda ovyo ovyo tu. Kuna nyumba zingine jamani, mwe mnaziona. Ni makanisa mengi sana mimi ambayo nimeitwa. Mimi kuambia kwamba si kwamba ni walokole waliokuwa ambao wako sawa sawa. Kuna wengine ambao hawako sawa. Na wachungaji mimi waliniita kuja kuwatengenezea kanisa zao. Na mpaka leo makanisa yao mengi ni hoi.
Amina. Amina.
Ni hoi, ni hoi, ni hoi, ni hoi, hamna lolote. Wakati wa mahubiri walio wengi wanakaa wanasinzia. Mimi nimeitwa Bwana, sisi tunataka waumini humu wasitoke, wazidi kuongezeka, lakini hali inayoendelea mle ni ya kiuchawi tu. Nilikuwa ninakuja ninatega dawa mlangoni, wakati mnaingia mnapita chini ya miguu zake, yani mpaka mle ndani kinachoendelea hamna. Hamwezi kujinasua kutoka mle wala kufanya jambo lolote lile. Na mpaka leo wachungaji tunao. Na ni sehemu nyingi sana mimi huwa ninawaona hawa ni wachungaji sasa namna gani? Yani wale watu ni shida. Na ni makanisa mengi sana hao watu ambao wameshajipatanisha na mambo kama hayo. Mkiwachunguza sana zaidi mnaweza mkawaona, kwa sababu hata sadaka wanatoa kwa mikono za kushoto na wanatoa sile sio noti.
Amina. Muda umetutupa mkono kizemba.
Asante.
Nimesha kuongeza dakika 2.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa hali ya namna hiyo, wale tuliokuwa tunawasumbua ni watu ambao hawakusimama sawasawa na Mungu. Ndiyo tuliokuwa tunawasumbua. Yule ambaye amesimama sawasawa na Mungu sikumuweza hata siku moja, kwa sababu yule ni moto. Sasa ndugu zanguni, asanteni. Mimi mpango nilionao ni wa kuokoa. Hizi ni mbinu ambazo ninawapa za waganga na wachawi muweze kuepukana nazo, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa ni fundi wa kuwatengenezea. Kawaambieni kijijini kwamba amekuja aliyekuwa bosi wenu akishaokoka, wananifahamu. Kwani mimi hapa sio mgeni, ni mwenyeji, na nitaendelea kutoa siri zao mpaka siku za mwisho. Nina habari yao jinsi zilivyo mbaya, lakini na habari wataokoka. Asanteni kunisikia, tutaendelea kesho.